Stima imetuweka chini sana. Kama ni watu wa siasa tumejaribu kuongea na wao kwa muda, wanatuambia watasukuma stima iingie huko. Hiyo imefanya biashara ididimie na iende chini sana. Kwa sababu mara mingi kama mimi ni mwanamke inabidingi niende Makima kutengenezewa nywele huko, natumia transport na iko juu sana kama 200. Nimesema niko na biashara ya hoteli. Hiyo hoteli yangu napendaga kuimprove. Ninunue vitu za stima ndio zinisaidie. Juu makaa iko na shida, kuni iko na shida. Lakini nikiwa na stima naweza economize hiyo stima yangu na inipee faida. Kwa upande mwingine mi napendanga kukuza sana biashara, si hoteli. Mi napenda stima hata inisaidie, hata niweke posho mill. Hii kazi nimeifanya kwa muda nasikia nachoka. Na kwa sababu niko na idea ya kuweka nini posho mill. Stima ingekuwa ningeweka posho mill. Niko na idea ya kuweka petrol station. Stima ingekuwa imeingia na siwadanganyi, petrol station ningeng'ang'ana ifike mahali hapa. Na nisaidie watu wa maeneo, nisaidie wakulima, nisaidie watu wa bodaboda. Na kwa sababu hakuna stima, maono yangu inakaa ni kama inadidimia. Stima ikiingia, maono yangu itainuka. Na hata watu wengine pia itainuka kwa sababu tutaandika watu na tutasaidiana na wale watu pia.
Biashara unapata huku hazigrow. Juu unaweza pata huku huwezi weka biashara inatumia stima unless weke biashara ya kawaida. Vitu zinahitaji stima unless au ni ziendee mbali Kiritiri ama Embu. So tunaomba wakazi wa huku, ma MPs, ma MCA waungane walete stima huku.
Tunapitia challenges mingi sana juu kama mimi hufunga mapema juu hakuna stima, so kuna venye tu hiyo business haiendi poa kukuwa hakuna stima. So na ningeomba wakubwa, MCA, MP, governor, tusaidie tuweze kuwa na mwangaza. Tumekuwa tukidanganywa siku mingi ati stima zimo njiani, stima zimefika, lakini bado pia tuko na shule hazina stima. So ni my request, mtusaidie tu.
Nahusika na mambo ya salon, lakini toka kwa hii town ianzie hatujawahi kuwa na stima. Kama mimi nasumbuka mambo ya blow dry, mambo customer akikuja tunasumbuka na stima, sasa inabidi tuende hadi town Makima. So huko tuko na shida ya stima. Kama mimi nafanya mambo ya salon, inanibidi nifunge ikifika 6 niwe nimefunga juu siwezi fanya usiku juu hakuna stima. Ya inabidi watu wafunge mabiashara yao mapema juu hakuna mwangaza mtu anaweza tumia, so inatugharimu. Tumekuwa tukiahidiwa kwa wingi na magavana, MCAs wakituahidi mambo ya stima, lakini hawajawahi timiza hiyo nini ya stima. So tungeomba tu kwa wajibu wenu muweze kutuwekea stima tuweze kusumbuka na nini na hiyo mambo ya stima juu biashara ni mingi huku, lakini zile mingi zinaenda chini juu ya stima.